Hello, hello, beautiful people, family, friends, and everyone else. It's a very bright, hot day. Tumekuwa kazini, sio rahisi by the way. Things are hard. By the way, tulishtuliwa tu abruptly. Fanya hii, fanya hii, fanya hii. Ilinibidi niache kila kitu nilikuwa naacha niende nitafute mbuzi. Nimeenda, nimeng'ang'ana, nikatafuta mbuzi. Mbuzi pia ipatikani. Ndio upate mbuzi ya white, alafu ni breed inaitwa aje? Pure breed. Ni ngumu sana juu. Nilitafuta usiku yote. Saa nikapigiwa simu nikaambiwa wao wanaenda. Nikipata mbuzi niwafuate nyuma. Niling'ang'ana. But all in all, we thank God tulipata mbuzi. Everything tulipata, vitu tulikuwa tunahitaji, and we are here today. Tumerauka asubuhi kupanga panga vitu. Tumekuwa tukichimba kaburi. Kuchimba si rahisi.
Hey!
Ih!
Ona blisters.
Mimi unajua mimi sijai chimba ati hata kulima niliacha kulima sijui ya gani huko nikiwa ushago na mama.
Noma.
Kulima sio kazi rahisi. Tumechoka tu, tumemaliza maliza ku dig dig, ndo tumetoka kujioshaosha.
Wako kariba.
Ya tuende at least tuungane na watu tena tuambiwe information na kina Riaga vile tunafaa kuenda, vitu tunafaa kufanya. And bugotea watu.
Yes, hello, hello fans. Yes, nashukuru Mungu kwa uhai, nashukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Buheri wa afya. Natumai pia nyinyi mko salama, mmesimama na sisi mpaka tulipo hapa sasa. Tulirauka asubuhi kuchimba kaburi. Tumechimba and finally tumemaliza. Yeah, so we are waiting for the way forward. Tumeenda tumepiga kashawa, lakini bado joto haitoki.
Hiyo si shawa, tumejidufu tu kwa river tu.
Sio ni shawa.
Hiyo si shawa.
Kwanza hiyo unaona, kumbe pia unasikia kujikuna kuna.
Hiyo ni kujikamua. Hiyo maji.
Hiyo maji inawasha bana. Hey. Yeah, so tumenini, tumemaliza na shati tumetoa tu juu ya joto. So to those who want to fall in love with my six packs, you can fall in love with my six packs.
Hiyo kitambi kubwa unaita six pack.
Hii si kitambi bana, six pack, kifua pia imejaa. Yeah. So tulikuwa tunataka tuelekee mahali wenzetu wapo, alafu ndo tupewe way forward.
Yeah, tumeamua tu tukuje kiasi, tu update kiasi on how things are going.
Yeah.
Things are tough.
Yote na blister bana. Yes, takula ugali kweli.
Unajua sikuwahi jua nitaona the Queen Lilaya at this state. Haikuwahi kuja kwa akili yangu. Yenye hivi nikimuona hivi, God have mercy. Kama ni hivi amepitia basi. Amepitia mengi.
Hata nisamee mimi kusema, unajua siku ya kwanza akija, siku ya kwanza mimi kumuona, mimi nilisikia akisema Queen Ulaya. So mimi nilikuwa nadhania ni Queen wa Ulaya. Unaona, so I was wondering, yani Mungu ametukumbuka, yani ametoa mtu kutoka kule Ulaya mpaka amefika hadi huku, si hiyo ni what a miracle.
Ulaya.
Yani hiyo ndio ile kwa composition ningeambiwa na mwalimu ningeandika the day I will never forget.
Mimi we met Queen of Ulaya.
I met Queen of Ulaya. At least hiyo ni kama nimeenda majuu na nimerudi.
Na hizi nzi zinasumbua watu.
Na maumbu zinauma.
Acha tu tumalize.
This was
Unajua at least she rests in peace bana.
yeah.
Unajua ametembea sana, things have been bad.
Yeah.
Story with the stupid boy called Fred. Yani amepitia.
Kweli.
Na ndio hii mission ianze hivi. We were glad to help her. We were very glad to help her.
Yeah, very true.
At this point, we want to give her kitu inaitwa goodbye. Unajua mimi nasemanga,
A perfect, inatonga a perfect send off.
yeah, if a person is great, you don't celebrate the death.
Yeah.
You celebrate the life.
The life, yeah, very true.
The life that ameacha. Yani unamcelebrate kwa yale mazuri amefanya.
Yeah. She has done her best.
Yani she was a good, by the good people die.
Yeah. And bad people remain. So meaning there is a reason as to why bad people wanabaki and good people die.
Msema, Good things, bad things happen to good people.
Yeah.
Yani Dunia naye sometimes si fair, but iko na reasons zake. You see how Queen Lilaya amemanage to help the family, to help us, to help other people. Yani that woman was a strong woman. I can say she was a strong woman and she really deserves peace.
Very strong. Very strong. Yeah.
This is not a burial, guys. This is a send off. This is a goodbye. This is a celebration.
Yeah.
We are celebrating our queen.
As much as we are crying, but we are celebrating.
Yeah, mimi hadi sisemi kwa ubaya, yani in good terms, I don't feel like crying that much. Yani I'm happy.
Yeah.
I'm happy that God made somebody like this to the world.
Very,
I'm celebrating her, I'm celebrating her life. Mambo amenifanyia na familia yangu. Yani I'm so grateful for her. Na I wish that she rests in peace.
very true. Yeah, very true.
Mambo mingi
Yani like sijai chimba kaburi.
hata mimi lakini mi naye nishaichimba kaburi.
Na venye leo nimechimba, we naye najua hiyo ni past.
Hiyo ni past life, nisiongelee. Tukimalizana na watu huko tulikuwa tunawazika, but God forgive me. Mi sikuwahi ua mtu, mi nilichimba kaburi.
Wewe ulikuwa unazika.
So please God forgive me for that.
Yeah. Ah, yeah, ulishasamehewa.
But this one is the one that imeniuma. Unajua zile I was doing just out of work, but this one it really hurt me kuona nachimba. Yani nimefeel ni kama nimekuwa na connection na Queen Lilaya.
Yeah.
Yani I feel like I'm losing the most important person in my life.
Yeah.
Yani na feel tu vibaya sana.
Anyway,
Everything will be okay, I believe.
okay.
Mission zinakuanga ngumu.
We should, in fact, as much as I was digging na machozi zinanitoka, ni ile like ni ile tu pain. Unajua sometimes crying it's a part of
Technically she was my mom, by the way.
yeah, unajua. So I know she will be with you, she will be with us, she will be with everybody in spirit.
In spirit. But again, Dad says that akona power ya kumwamsha, of which kama Queen amesema she wants to come back, she will come back. But again, she deserves peace.
Yeah.
It's not ni, wanasema 40 years in their realm.
Yeah.
40 years just roaming around the earth, looking for revenge, looking for somebody to help you, crying, suffering, watching your family suffer.
Yeah.
It's not easy. So if she wants to rest, let her rest.
Not easy. Yeah.
I'll give her that. Although we will miss her, by the way. Me personally, I'll miss her very, very much.
Me too. I didn't have much time with her, but the little time that we had with her, it has been wonderful.
Me physically, I didn't have much time, but spiritually, I had a lot of time with her.
A lot of time, that is, so you are very lucky.
Great times.
Hata kama alituwekelea viboko mbili tatu ile siku bwana.
I'm very lucky to have been in the presence of her.
But at least I had, and I had a touch of her. At least I have something yenye amewacha naweza sema alinifanyia.
Yeah.
So she caned me and she came to direct us kwa vitu mbili tatu.
Umesema, so umesema hiyo kukukane is a part of touch.
It's a part of touching me.
Kwa hivyo is a celebration that at least you have
It's a celebration. Ukiuliza sasa we nini Queen Lilaya alikufanyia? What will you?
mambo hebu wewe unajua uko na kidogo, hebu sema yako ndio niseme yangu.
Mimi tuli at least we had a time to talk ile tukiwa na yeye tukaongea kidogo. Unajua ni kitu like so many people wanajaribu at least to speak kwa watu. Mtu alipoteza mtu na alikuwa anatamani sana aje aongee na mtu. Yani hata si ati yake. Yani like alipoteza kwa mfano kama mzazi. So amekuwa akiwish like lifetime yake yote yule mzazi aje at least aseme hata jambo waweze kuongea naye.
Yeah.
So we are very lucky by the way.
But that, it's nice to have been with the queen.
Yeah.
Mimi the queen was with me spiritually, physically, amenichapa, amenipatia hopes za life, amenikujia kwa visions, amenikujia in form of my dad.
Very true.
Yani amekuwa na mimi, ameniguide. Some things hata sikuwahi sema hapa. Yeah, the queen has been with me, by the way. Saa zingine I used to lose hope na life, naona sasa I'm just a poor person, siwezi saidia familia yangu. But this is a true story, by the way. One day nilikaa tu chini, kasema bana, I'm poor, I have nothing.
My family is there, my sister is there, my mom is there, my brother ako huku mission anasuffer akitembea. What do I have to offer? What can I offer? That day usiku Queen alinikujia kwa nini? Kaniambia, you have to chill out. Life is not what you expect it to be. Life is what you want, yani niseme what you work for it to be. God has means za kubadilisha maisha yako. You just have to have faith. Mambo ndio hii inaenda vibaya, ndio ya your mom is not good, your brother is there, your sisters are there, your friends are there, your cousin. But let me tell you, one day God atakuonekania.
Very true. Yeah.
That's what the queen told me. So she told me, just be happy, smile. Akaniambia, whatever you do, mimi I understand you by aliniambia I understand you, missions are tough, there are some things you do stupidly. Akaniambia uache ujinga. Some things you do stupidly, some things you do serious, but I understand you. So that's why I don't blame you sometimes for some things, because I know hata my brothers there, there are some things that wanafanyanga messy messy, but they help at the end. But akaniambia have faith, usifilisike moyo, things will just come.
Tajirisha moyo.
Yeah, vitu zitakuja zijipange smart.